Upana wa mita 8.9 na urefu wa mita 8.6 tumeweza kutoa jengo zuri na la kisasa kabisa lenye jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni self na chumba kingine kikiwa ni single bedroom ikiwa na sebule kubwa, jiko na choo cha public. Na pia jengo hili hapa kama utatumia tofali za blocks utatumia tofali 1500, tofali 4500 kama utatumia tofali za kuchoma, lakini pia jumla ya bati 30 za futi 10 pamoja na mbao 70, of course zile za kenches. Sawa. Ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo sisi tunapost ramani. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba tutafute katika mtandao wote ule pale ambao unaotumia, iwe ni Instagram au Facebook, iwe ni Twitter, lakini pia hakikisha tu una subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikia na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huu au mitandao hiyo hapo. Muhimu zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa sababu ukisubscribe videos nyingi unaweza kuzipata kwa wakati. Sawa, utaweza kuzipata kwa wakati. Na ramani muonekano wake ndio kama ambavyo kuonekana hapa. Ramani ni very simple na haitumii sana material ambayo ni complicated au material magumu kuyapata. Material haya unaweza kuyapata kokote, hata vijijini pia material haya yanapatikana. Kikubwa tu hakikisha ya kwamba umeweza kuzingatia yote ambayo unayahitaji kulingana kwenye ramani hii ili usije ukaanza ukaonekana kama umekurupuka. Kumbuka watu wengi sana wamekuwa wakianza ujenzi alafu baadaye wanabadilisha gia kwamba nilihitaji ya bati ya hivi, sasa hivi nataka nibadilishe niweke hivi. Hapana. Kama umeamua kuweka mazingatio katika ramani yenye paa la aina fulani, basi hakikisha unabakia huko huko ili usije ukaathiri ubora wa jengo ambalo wewe unaenda kulitengeneza. Sawa, nafikiri hapo ni vile ambavyo naweza nikawa nakwambia kila siku na nikizungumza hivi naendelea kuzungumza tena na tena, kwa sababu ramani kama hizi na zingine nyingi naendelea kukikia karibu kila siku. Kwa hiyo muhimu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao mingine yote ya kijamii ambayo tunapatikana huko. Kwa hiyo karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Pia ukiweza kuangalia mpangilio wa hili jengo hasa kwa ndani, mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuingia kwa jengo hili hapa, pengine inaweza kuwa ni ngumu zaidi kuelewa mpangilio wa vyumba umekaa vipi. Hii sio tu ni bahati mbaya, inasaidia sana kwenye usalama, kwa sababu kama mtu amepangilia kufanya jambo baya, ni ngumu kulifanya kulitekeleza kwa wakati. Lazima achukue muda kuisoma nyumba, muda ambao pengine unaweza kukufanya wewe ambao ni mwenye nyumba kuweza kuchukua tahadhari mapema sana na kuweza kuepuka pengine hiyo hatari. Kwa hiyo nikukumbushe tu ya kwamba kutufollow ni jambo la msingi sana, lakini pia subscribe YouTube channel yetu, videos nyingi zinakuja. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.